Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Septemba 13, somo linasema ukuaji kimwili, kiakili na kiroho. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mithali 22 mstari wa 6. Na tuombe. Asante Mfalme wa Amani kwa kutulinda na kutuamsha tena tukiwa wazima. Tunapojifunza maandiko yako matakatifu, tunaomba Roho wako mwema akawe mwalimu na kiongozi wetu katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Kushughulika na akili za vijana ni kazi muhimu mno kuwahi kufanywa na wanaume na wanawake. Uangalifu mkubwa unapaswa kuchukuliwa katika kuelimisha vijana ili kuweza kutofautisha namna ya mafundisho yanayoweza kuvutia nguvu za juu na za kuadilisha akili. Wazazi na walimu wa shule kwa hakika hawastahili kuelimisha watoto ifaavyo ikiwa hawajajifunza kwanza somo la kujidhibiti, subira, ustahimilivu, upole na upendo. Ni nafasi ya muhimu jinsi gani kwa wazazi, walezi na walimu? Kuna wachache sana ambao wanatambua matakwa muhimu sana ya akili na namna ya kuelekeza akili inayokuwa, mawazo na hisia za vijana zinazokuwa. Elimu ya awali ya vijana huunda tabia zao katika maisha yao ya kidunia na ya kidini. Sulemani anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hii ni lugha chanya. Malezi ambayo Sulemani anaagiza ni kuelekeza, kufundisha na kuendeleza. Ili wazazi na walimu waweze kufanya kazi hii, wanalazimika kwanza wao wenyewe kuielewa njia ambayo watoto wanapaswa kuipita. Hii inajumuisha zaidi ya kuwa na elimu tu ya shuleni. Inahusisha kila ambacho ni chema, adilifu, haki na kitakatifu. Inajumuisha utendaji wa kiasi, uchaji wa Mungu, kuhurumiana na kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi. Ili kufikia lengo hili, elimu ya watoto kimwili, kiakili, kimaadili na kiroho lazima izingatiwe. Watoto wanapaswa kufundishwa kuheshimu uongozi wa uzoefu wa busara walionao wazazi na walimu wao. Wanapaswa kufundishwa hivyo kiasi kwamba akili zao zitaunganishwa na akili za wazazi na walimu wao na kufundishwa kwa namna ambayo wataweza kuona uzuri wa kufuata mashauri yao. Kisha wanapoondoka kutoka kwenye mikono ya uongozi wa wazazi na walimu wao, tabia zao hazitakuwa kama matete yakiyumbishwa na upepo. Watoto wadogo wanapaswa kuachwa huru kama wanakondoo, kurukaruka huku na huko nje ya nyumba. Wawe huru na wenye furaha, na wanapaswa kupatiwa fursa bora zaidi za kuweka msingi kwa ajili ya malezi bora. Mama hapaswi kuweka vitu bandia katika nyumba yake, na anapaswa kutafuta muda wa kustawisha ndani yake na watoto wake, kupenda machipukizi mazuri na kuchanua kwa maua. Anaweza kuongoza akili zao juu ya muumba wao na kuamsha katika mioyo yao michanga upendo wa Baba yao wa mbinguni, ambaye ameonyesha upendo mkuu sana kwao. Wazazi wanaweza kumuhusisha Mungu na kazi zake zote za uumbaji. Masomo haya yakitiwa chapa katika mioyo ya akili za watoto wadogo katikati ya mandhari ya kupendeza na ya kuvutia ya asili, yatadumu mioyoni mwao. Utasoma katika Testimonies for the Church, gombo la 3, ukurasa wa 131 hadi ukurasa wa 137. Na huu ndio mwisho wa somo letu linalosema ukuaji kimwili, kiakili na kiroho.
Tuombe. Asante Mungu kwa somo hili zuri. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja na wazazi wote tunapokuwa tukiwafundisha watoto wetu, Roho wako akawe mwalimu na kiongozi. Ndivyo tuombavyo ni katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Anakuja, anakuja, Yesu.